Nini? Nguo ya nini? Sikiliza, Roho Mtakatifu ni frequency iliyopita sayansi zote, ni frequency network. Hata kama nitamwombea mtu yuko Mwanza, Roho Mtakatifu anapenya. Ni umeme ambao unapenya fasta kwenye simu, anapenya fasta. Roho Mtakatifu anaenda kumgusa. Nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali. Hivi nyinyi mnaelewa? Acheni kudanganywa. Usiliwe hela yako, hangaika kutafuta tu utakatifu. Ukitafuta utakatifu mama, hauhitaji shida. Na wakina mama nyinyi sikilizeni, unajua hawa watu mnawapa vichwa, mnaibia waume zenu hela, mnawalisha waume zenu mihogo, wanahangaika mchana kweupe. Wewe unasikiliza semina kwenye redio na matangazo ya mbwembwe. Sikiliza, na hawa manabii, ngoja nikwambie, sikiliza, na ninakwambia kanisa la Wakristo wengi wakina mama ndio wengi kuliko wanaume, na kwa sababu wanaume tunawapenda wake zetu, na tunakuja kuangalia mama ameshapeleka shilingi 200,000 kanisani ili akaombewe, na sisi kwa sababu tunawapenda tunanyamaza, tunanyamaza. Sikiliza, sikiliza, na mimi nakwambia ukweli, na linaweza likawa hubiri langu la leo. Sikia, nataka nikwambie, uponyaji wa Mungu hauhitaji mbwembwe, hauhitaji makorokoro, hauhitaji mambo meusi. Uponyaji wa Mungu ni wa hadharani. Eti kwamba chukua ya mafuta kapake, ukapake kwenye duka lako, ukampaka mume wako kwa sirisiri kwenye mgongo. Eti chukua hii, ukachukue nguo yako ya ndani, leta ili kusudi asiwe malaya mume wako. Sikiliza, huo ni uchawi, huo ni uganga, huo ni uchawi ndani ya kanisa. Sikiliza, unajua hawa wamekuwa mashetani, wamevaa suti, ni waganga wa kienyeji. Serikali ya Tanzania imewapiga marufuku. Wameingia kanisani wakavaa suti, hawajavaa makorokoro tu. Lazima waelewe. Wanakuambia mama, chukua maji, sikiliza, chukua maji kamimine, eti nyunyiza kitanda anapolala mume wako. Wewe tunalalaga kushoto, ndio nalalaga kushoto, nyunyiza anakolala ili mume wako asiwe malaya. Sikiliza, kama hayo maji yangebadilisha wanaume wote wangebadilishwa, lakini kwa sababu hayabadilishi, Yesu ndiye anayebadilisha. Nataka nikwambie jioni ya leo, umpokee Yesu ili kusudi ambadilishe mume wako ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie, nimalizie hapo.